Tuzo ya amani ya Nobel, Nobel Peace Prize, ilianzishwa mwaka wa 1885 kama njia ya kutambua wale ambao wamechangia sana katika fizikia au physics, kemia au chemistry, fiziolojia au medicine, fasihi ya ung'eng'e au literature na kwa kazi za amani. Tuzo hiyo hutolewa kwa watu watano wanaostahili kila mwaka Disemba 10, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha mwanzilishi wake. Ni tuzo ambayo hulenga watu katika mataifa yote ulimwenguni pasi ubaguzi. Humu nchini Kenya, tuzo hiyo ilitunukiwa mtu wa kwanza mnamo mwaka 2004. Aliyekuwa mwana mazingira Wangari Maathai aliweka rekodi kama Mkenya wa kwanza na mwanamke wa kwanza Mwafrika kupata tuzo hiyo. Lakini je, ni nani mwanzilishi wa tuzo ya Nobel Peace Prize na lengo lake lilikuwa lipi? Ungana nami Peter Pas ninaposimulia kuhusu Alfred Nobel aliye mwanzilishi wa Nobel Peace Prize. Alfred Nobel alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1833 huko Stockholm, Uswidi. Baba yake alikuwa mhandisi na mvumbuzi. Mnamo mwaka 1842 familia ya Nobel ilihamia Urusi ambapo baba yake alifungua kampuni ya uhandisi ya kutoa vifaa vya majeshi ya Tsar. Mnamo mwaka 1850 baba ya Nobel alimtuma ng'ambo kusomea uhandisi wa kemikali. Katika kipindi cha miaka miwili, Nobel alitembelea Sweden, Ujerumani, Ufaransa na Marekani. Alirudi Uswidi mnamo mwaka 1863 na baba yake baada ya kampuni ya familia kufilisika. Huko Uswidi, Nobel alijitolea kusoma mada ya vilipuzi. Alipendezwa hasa na utengenezaji na matumizi salama ya nitroglycerin, kilipuzi kisicho imara sana. Kakake aliyefahamika kama Emil alikuwa ameuawa katika mlipuko wa nitroglycerin mwaka wa 1864. Nobel alitia nitroglycerin ndani ya silika, dutu ya ajizi ambayo ilifanya iwe salama na rahisi kudhibiti. Hii aliipatia hati miliki mwaka 1867 chini ya jina la baruti. Dynamite ilianzisha umaarufu wa Nobel na punde ikatumika katika kulipua vichuguu, kukata mifereji na kujenga reli na barabara duniani kote. Nobel aliendelea kuvumbua idadi ya vilipuzi vingine na hapo watu wakampa jina la The Merchant of Death. Katika miaka ya 1870 na miaka 1880, Nobel alijenga mtandao wa viwanda kote Ulaya ili kutengeneza vilipuzi. Mnamo mwaka 1888 kakake aliaga dunia na wengi wakadhani kuwa ni Nobel. Chapisho moja lilichapishwa kwenye gazeti katika lugha ya Kifaransa lililomkashifu sana kwa uvumbuzi wa silaha hatari zaidi duniani. Baadhi ya wanahistoria hueleza kuwa hii huenda ndiyo mojawapo wa sababu zilizomfanya kuanzisha tuzo ya amani ya Nobel ambayo aliyoandika katika wosia wake mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 1895, mwaka mmoja kabla ya kifo chake. Mnamo mwaka 1894 alinunua kazi za chuma huko Bofors huko Uswidi ambazo zikawa kiini cha kiwanda kinachojulikana cha silaha cha Bofors. Ingawa aliishi Paris, Nobel alisafiri sana. Aliendelea kufanya kazi katika maabara yake akivumbua idadi ya vifaa vya sintetiki na kufikia wakati wa kifo chake alikuwa amesajili hati miliki 355. Alfred Nobel alikuwa mvumbuzi wa Uswidi, mjasiriamali, mwanasayansi na mfanyabiashara ambaye aliamini katika kufanya sehemu yake kuleta matokeo chanya kwa ulimwengu. Nobel alikuwa amepata utajiri wa kima cha zaidi ya shilingi milioni 31 pesa za Uswidi ambazo ziliachwa nyuma ili kufadhili tuzo ya amani kama ilivyoagizwa katika wosia wake.
Alifafanua tuzo ya amani ya Nobel kuwa yenye kustahili kutolewa kwa wale ambao wametoa manufaa makubwa zaidi kwa wanadamu. Aliagiza kwamba tuzo ya amani ya Nobel igawiwe kwa wapokeaji watano wanaostahili, akisema kila tuzo itatolewa kwa kategoria. Zawadi ya kwanza ikienda kwa mtu ambaye amefanya ugunduzi au uvumbuzi muhimu zaidi katika uwanja wa fizikia. Zawadi ya pili alisema itaenda kwa mtu ambaye alifanya ugumbuzi au uboreshaji muhimu zaidi wa kemikali. Zawadi ya tatu itasambazwa kwa mtu aliyegundua ugunduzi muhimu zaidi ndani ya uwanja wa fiziolojia au masuala ya dawa. Tuzo la nne lipokezwe kwa mtu ambaye katika uwanja wa fasihi ya ung'eng'e alitoa kazi bora zaidi katika mwelekeo mzuri. Zawadi ya tano na ya mwisho itolewe kwa mtu ambaye amefanya vyema au vyema zaidi kuendeleza ushirika kati ya mataifa, kukomesha au kupunguza majeshi yaliyosimama na kuanzishwa na kukuza makongamano ya amani. Tuzo ya kwanza ya amani ya Nobel ilitolewa katika nyumba ya Alfred Nobel huko Stockholm, Uswidi, katika ukumbusho wa miaka 5 ya kifo chake mnamo mwaka 1901. Kulikuwa na tuzo mbili za amani za Nobel zilizotolewa katika mwaka wake wa kwanza na zilipokelewa na Frederic Passy kutoka Ufaransa na Mswizi Jean Henri Dunant. Passy alitunukiwa tuzo kwa kazi yake ya kuanzisha mikutano ya kimataifa ya amani, juhudi zake katika diplomasia na usuluhishi. Alianzisha jumuiya ya kwanza ya amani ya Ufaransa mnamo mwaka 1878 na akafanya kongamano mwaka huo huko Paris kwenye maonyesho ya ulimwenguni. Kwa upande wake, Dunant alipokea tuzo kwa juhudi zake za kibinadamu aliposaidia wanajeshi waliojeruhiwa na kuunda uelewa wa kimataifa. Tuzo ya amani ya Nobel kwa zaidi ya karne moja imekuwa ikitolewa kila mwaka kama alivyoagiza Nobel, na pia hutumika kama mojawapo wa njia za kumkumbuka Alfred Nobel. Kufikia sasa watu 2219 wamepata tuzo 615, hii ikiwa na maana kwamba kuna wale ambao wamepata tuzo hizo wakiwa kwa vikundi. Katika bara la Afrika, watu 29 wametunukiwa tuzo ya Nobel, tatu kati yao wakiwa ni wanawake ambao ni Mkenya marehemu Wangari Maathai aliyepata tuzo hiyo mnamo mwaka 2004 na kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kupata tuzo hiyo. Wengine ni pamoja na aliyekuwa rais wa Liberia kati ya mwaka 2006 na mwaka 2018, Ellen Johnson Sirleaf, ambaye pia alikuwa rais wa kwanza mwanamke katika bara la Afrika. Ellen Johnson alipokea tuzo hiyo mnamo mwaka 2011. Mwanamke wa tatu kupata tuzo hiyo ni mwanaharakati katika masuala ya amani na aliyetoa mchango mkubwa wa kurejesha amani nchini Liberia mnamo mwaka 2003, Bi Leymah Gbowee aliyepata tuzo hiyo mnamo mwaka 2011. Wanawake hawa wote wakituzwa kwa juhudi zao na mchango wao wa amani katika mataifa husika. Waafrika wengine waliopata tuzo ya Nobel ni pamoja na Max Theiler ambaye alikuwa daktari wa virusi na daktari wa Afrika Kusini Amerika. Alitunukiwa tuzo ya Nobel ya fiziolojia au tiba mwaka 1951 kwa kutengeneza chanjo dhidi ya homa ya manjano au yellow fever mwaka 1937 na kuwa mshindi wa kwanza wa tuzo ya Nobel ya Afrika. Albert Camus alizaliwa nchini Algeria na alikuwa mwanafalsafa wa Ufaransa, mwandishi, mwigizaji wa maigizo na mwandishi wa habari. Alikuwa mpokeaji wa tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka 1957 akiwa na umri wa miaka 44. Pia alikuwa mpokeaji wa pili mwenye umri mdogo zaidi katika historia. Kazi zake za uandishi ni pamoja na The Stranger, The Pledge, The Myth of Sisyphus, The Fall and The Rebel.
Wengine ni pamoja na Kasisi Desmond Tutu, aliyekuwa rais wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela, wote kutoka Afrika Kusini, aliyeshirikisha amani nchini Kenya mnamo mwaka 2008 Kofi Annan aliyetoka nchini Ghana, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, Abdul Razak Gurnah kutoka nchini Tanzania na ambaye alituzwa mwaka 2021 miongoni mwa Afrika wengine. Kufikia sasa nchi ya Afrika Kusini ndiyo inayoongoza kwa kuwa na watu wengi barani Afrika waliotuzwa wakiwa ni watu 11. Maisha ya Alfred Nobel ni funzo kwa wengi, hasa katika kubadilisha maisha ya mwanadamu kwa njia chanya. Ninapohitimisha makala haya, ningelipenda utafakari kuhusu maisha yako wakati kamwe hutakuwa ukiishi tena, yatakuwa vipi au utakumbukwa na nani na kwa nini? Alfred Nobel wakati mmoja akasema, "Contentment is the only real wealth." Yani, kuridhika ndio utajiri pekee halisi. Mimi ni Peter Pas.